Haiseme aseme wakati mtaona sanduku ya agano ikitoka mubaki. Hapana. Lakini Biblia inasema wakati mtaona sanduku ya agano ikitoka katikati yenu, na nyie mjiandae kutoka ili mfuate hiyo sanduku. Kwa nini Mungu awaambie vile? Kwa sababu sanduku ya agano ilikuwa ina present Mungu mzima. Na sasa sanduku ya agano ikitoka katikati yao lazima waifuate. Kwa tafsiri nyingine, manake Mungu alikuwa anawaambia hamwezi kaa fasi kwenye mimi Mungu siko. Ukiona unaingia mkanisa kama hakuna Mungu, toka. Hatuko mwakati ya kutembea na marafiki mwenye hana Mungu. Kama kuna rafiki mwenye hana Mungu, acha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamwambia, sasa mtaona sanduku ya agano. Aseme mtafuata ile sanduku ya agano. Ambia jirani yako tutafuata sauti ya Mungu. Alex, mugombolane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, mwambie tutafuata sanduku ya agano. Hapana, nilikuwa nasema mwambie tutafuata sanduku ya agano. Erada masopa. Manake kwenye Mungu iko, njoo kwenye tutaenda. Na Mungu akawaambia, aseme sasa mtaona sanduku ya agano ikitoka kwenye mko, muifuate. Ukiona uwepo wa Mungu inatoka mkanisa, ukataka uchange kanisa. Praise the Lord. Kama mtumishi wa Mungu, Mungu ametoka mtumishi wa Mungu au amemwacha, ukataka unaweza achana na yeye. Leta amen zaidi hapa. Elita sopalita kapa. Etano sasupale. Elanana sopa. Etinini masopa. Asema walipotoka wakaingia ndani ya bahari. Mto iko inashusha maji. Hello mama. Wakati sanduku ya agano ilipoingia ndani ya sanduku, ndani ya mto ya Yordani, Elobimba kombrohande penini hana aseme maji yenyewe ilikuwa inatoka tu.
Yes. Ndio.
Sasa maji iliona sanduku ya agano, maji ikasimama.
Ndio. Ndio.
Maji yenyewe ilikuwa kwa hii upande, sasa iliona sanduku, maji ikasimama.
Yes. Yes.
Wana wa Israeli wakapita bila maji.
Ndio. Ndio.
Nataka niambie mtu mmoja, shida yenyewe ni kusumbua, zoruba yenyewe unapitia, majaribu yenyewe unapitia.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Unapokuwa na Mungu kila kitu kinasimama.
Ndio. Yes.
Unapokuwa na Mungu kila kitu kinasimama.
Ndio. Yes.
Usiogopake shida wakati uko na Mungu.
Ndio. Ndio.
Epanina ekopima na epo ekopima baba elopekisata.
Yes. Ndio.
Hii maji ilikuwa kali kwa watu wengine, lakini kwa Israeli, kwa wana wa Israeli, hii maji haikukuwa na nguvu.
Ndio. Yes. Ndio.
Shida yenyewe ni ndugu yako haitakuwa kwa sababu uko na Mungu.
Ndio. Hallelujah.
Magonjwa yenyewe ni ndugu yako, yenyewe ni rafiki yako, wewe kwa sababu uko na Mungu, nasema haitakuwa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Nainua mkono natabiri, kilichosumbua ndugu yako hakitakusumbua.
Hallelujah. Ndio. Ndio. Yes. I receive.
Kilichosumbua wapagani hakitakusumbua.
Yes. I receive.
Hakitakusumbua.
Yes.
Wenyewe wengine walikosa, wewe utapata.
Yes. Ndio.
Wenyewe wengine hawakupata wakati, wewe utapata wakati.
Yes. Yes.
Ukileta meno Mungu aifanye.
Hallelujah.
Ukileta meno Mungu aifanye.
Hallelujah.
Maanake Yohana Mbatizaji sasa yuko ndani ya msitu, hapana kula nzige.
Yes.
Maanake alikuwa anakula chenye kilisumbua wazazi wake. Ninaongea na mtu mmoja hivi, maombi yako itakula magonjwa ya kuwasumbua, maombi yako itamaliza wagonjwa iliyowasumbua, ile umaskini ya Familia, maombi yako itaimaliza.
Hey. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Maombi yako itaizima.
My God. Yes.
Utanipa mene Mungu aifanye.
Hallelujah.
Ukiongeza mene mkono ya Mungu iongezeke. Ile magonjwa yenyewe inawasumbua, naona maombi yako inaimaliza.
Yes. Yes.
Ile magonjwa yenyewe inawasumbua hapa, naona maombi yako inamaliza.
Yes. I receive.
Ile vita ya umaskini, naona maombi yako itaimaliza.
Yes. Ndio.
Nasema maombi yako itamaliza.
Ndio.
Ile kukosa kibali, maombi yako itaimaliza.
Ndio. Yes.
Ukiongeza mene Mungu aifanye.
Hallelujah.
Ukiongeza mene Mungu aifanye. Ile shida yenyewe inakusumbua, nasema maombi yako itaimaliza.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema Yesu iko ndani ya mlima, iko anaomba.
Ndio. Yes. Hey.
Wakati iko anaomba, Biblia inasema alitoka kwa nyumba, mavazi haiko meupe.
Ndio. Ndio. Hey.
Sasa muwepo ya Bwana, sasa ingia presence ya Bwana, mavazi ikageuka. Nataka niambie mtu mmoja hivi, ulitoka kwako hauna pesa, ukatoka kwako hauna biashara, ukatoka kwako hauna kazi.
Yes. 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 Yes.
Mwa hii uwepo, mwa hii uwepo, mwa hii uwepo, nasema kuna kitu utapokea.
Ay, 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 ay. Ndio. Ndio.
Nasema kuna kitu kitaingia kwa
I receive.
Unaona kugusa.
Yes.
Elopidia dada. Sasa Yesu iko anaomba. Iko anaomba. Biblia inasema utukufu ikakuja ikamfunika, ikambadilisha.
Hey. Ndio. Ndio.
Kwa tafsiri nyingine, hakuna mtu anaweza ingia mu presence ya Mungu na abaki ule ule. Hivi tumekuja hapa, hivi tumekuja hapa, kuna kitu kitatokea, kitu kitatokea, kitu kitatokea.
Yes. Yes. Ay, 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 ay. Yeah, I receive. I receive my prophet.
Na ile magonjwa, ile kukosa pesa, nasimama kama nabii, ile kukosa pesa itokee, pesa ionekane, ile kukosa nyumba iondoke, mwanaume mzuri ionekane, ile kudharauliwa iondoke, heshima itokee.
Yes. Yes. Ah, yes. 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 Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Nasema heshima itokee, nasema heshima itokee, heshima itokee.
Ndio. Hallelujah. Ndio.
Kinachonibariki Yesu saiko naomba.
Yes. Hey.
Biblia inasema Musa na Elia wakakuja ndani ya maombi yake.
Hey. Ndio. Yes. Ndio.
Manake tunapoomba, tunapokuwa muwepo wa Bwana, kuna malaika za Bwana zinakutana.
Ndio. Ndio. Hey.
Nataka niambie mtu mmoja, kuna malaika alisikia maombi yako.
Hey, yes.
Kuna malaika Mungu alitumana akasikia maombi yako.
Ndio.
Kama unaiamini, weka makofi kwa ajili yake.
Hallelujah. Hallelujah.
Nasema rusha makofi kwa ajili yake.
Hallelujah.
Vile uko napiga mikono, ile mikono iguse pesa.
Hey.
Vile uko nagusa mikono, ile mikono iguse pesa. Vile ile mikono inashangilia, siku moja wakushangilie.
Yes. I receive.
Nasema siku moja wakushangilie.
I receive my prophet.
Siku moja ile mikono iguse visa.
Ndio.
Ile mikono isalimie watu wa heshima.
Hey.
Nasema isalimie watu wa heshima. Ifanye biashara na iendelee.
Yes.
Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako.
So,
Ile mikono inabarikiwa. Ile mikono yako inabarikiwa.
hey, yes.
Nasema inabarikiwa.
Amen.
Nasema inabarikiwa.
Amen.
Inabarikiwa kipesa.
Hey.
Inabarikiwa kibiashara.
Amen.
Inabarikiwa kisafari.
Amen.
Nasema inabarikiwa.
Amen.
Nasema inabarikiwa.
Amen.
Naweka utukufu ndani ya mikono yako.
Amen. Amen.
Ndani ya mikono yako.
Amen.
Naweka kibali katika ulimwengu ya roho.
Amen. Yes.
Ninaona malaika ananiambia kuko watu 20 20 Mungu anagusa na anawapatia kibali.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Kama uko wale watu 20, simama ukirukaruka. Simama ukirukaruka. Na simama ukirukaruka. Vile uko unasimama, usimame na heshima.
Hey.
Vile unasimama, Mungu akusimamishe na heshima.
Hallelujah.
Mungu akusimamishe nafasi yako ya kazi. Unasimama nafasi yako ya kazi.
Ndio.
Unasimama nafasi yako ya baraka. Unasimama nafasi yako ya kuongoza.
Yes.
Unasimama nafasi yako ya harusi.
I receive.
Ninaongea kama nabii.
Ndio.
Ninavaa mavazi ya kinabii.
Ndio.
Chini ya upako ya Roho Mtakatifu.
Yes.
Vile uko wima, watu wakuheshimie.
Yes. Kabaka kababa.
Watu wakuheshimie.
Yes.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu.
Marakatoka
Ile mikono iko juu. Nagusa kwenye madhabahu hii.
Kabisa.
Ile mikono yako iwe juu.
I receive.
Itakuwa tu kipesa.
Amen.
Itakuwa tu kipesa.
I receive.
Itakuwa tu kipesa.
I receive.
Itakuwa tu kibiashara.
I receive.
Itakuwa tu kihuduma.
I receive.
Nasema itakuwa tu kihuduma.
Amen.
Ile mikono yako.
Hey.
Mimi natoa ndani mikosi.
Yes.
Natoa ndani mikosi.
Yes.
Naweka heshima ndani.
Amen.
Naweka heshima ndani.
Amen.
Ile mikono itaombea wagonjwa.
Ndio. Amen.
Watapokea uzima.
Amen.
Watapokea uzima.
Amen.
Ile mikono itafanya biashara.
Amen. Amen.
Na biashara inaendelea.
Amen.
Salimia watu wawili. Mwambie mikono yangu imebarikiwa.
Mikono yangu imebarikiwa.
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 Chochote utagusa, nasema kitabarikiwa.
Yes. Amen.
Biblia inasema mahali mtaingia mtatawala.
Ndio. Yes.